Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, moja kati ya habari ambayo inachapishwa sana jana na leo hii ni kumuhusu mbunge wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye alidai kwamba wafanyakazi ama wahudumu wale wanaotoa huduma kwenye ndege za shirika la ndege Tanzania ATCL hawana mvuto kwa kuwa kauli ambayo ilionekana kama ni kejeli hivi. Sasa kumekuwa na minong'ono na gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, umo Instagram, Twitter, unajua na imekuwa ni taarifa ambayo pia inaandikwa na kuzungumzwa sana. Mimi ninayo mawili matatu ya kushare na wewe kuhusiana na taarifa hii, na si kutoka kwangu bali anatoka kwa wanasiasa hao hao. Moja ni kutoka kwa mbunge wa Arusha Mjini, anaitwa Godbless Lema. Yeye ameenda kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kuzungumza kwake mawili matatu kuhusiana na kauli ya mbunge huyu. Utakumbuka kwamba Lema ni mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, jimbo la Arusha Mjini pale. Godbless Lema analaani kauli iliyotolewa na mbunge huyo wa Kigoma Kusini Hasna Mwilima, alikuwa akiwakashfu wahudumu wa ndege za ATCL kuwa hawana mvuto kwa kuwa kauli hiyo ni ya kejeli na ina mamlengo wa kisiasa. Sasa mbunge wa Arusha Mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Godbless Lema amelaani kauli hiyo ya Hasna Mwilima iliyokuwa ikiwakashifu wahudumu wa ndege za ATCL kuwa hawana mvuto kwa kuwa kauli hiyo ni ya kejeli na ina mlengo wa kuwadhalilisha wanawake wote. Mbunge Lema anasema kupitia mtandao wake wa Twitter kwamba anaonekana kama amekerwa hivi na kauli ya mbunge mwenzake aliyoitoa Novemba 7 bungeni mjini Dodoma. Kauli ya mbunge wa CCM kuwa wafanyakazi wa ndege ya ATCL Air Hostess hawana mvuto ni kauli chafu yenye matusi na kejeli kwa wanawake wote. Mvuto unatazamwa kwa mambo mengi, ikiwa zaidi nidhamu, lugha nzuri, upendo na utaalamu katika huduma, kwani beauty is in the eyes of the beholder. Anaandika Lema. Kwa mujibu wa kauli yake aliyoitoa mbunge Mwilima, alihoji kuwa shirika la ndege la Tanzania ATCL hutumia vigezo gani kuwaajiri wahudumu wa ndege hizo. Nataka nitanie kidogo, hizi ndege zetu ni nzuri, zinafanya kazi nzuri, lakini mle ndani tunawaajiri wale wahudumu. Hebu tuangalie wahudumu ambao hata wakiitwa mle kwenye ndege akigeuka hivi hata abiria anaona kweli tuna wahudumu. Sijui mnatumia vigezo gani? Unakuta mhudumu mfupi hana mvuto wa kufanya ndege yetu ionekane, alioji Mwilima. Sasa mwisho wa siku ninacho kile ambacho alikizungumza Mwilima hapa, unaweza ukakisikiliza alafu baadaye nitakwambia nini kinafuata.
Sambamba na hili nimpongeze Mheshimiwa Rais. Juzi na mimi nilipata fursa ya kupokea ile Dreamliner ya pili. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, amejiwekea mipango yake na ameweza kuitekeleza. Na hii ni changamoto kwa waheshimiwa mawaziri kwamba Rais amesema lazima ninunue ndege, lazima nifufue ATCL, na amefanya hivyo. Sasa haya mambo na nyinyi mawaziri, kila mmoja aangalie kwenye wizara yake na yeye anatimizaje ahadi ambazo ameziweka katika huu mpango wa maendeleo ya miaka 5. Lakini nikafikiri huku tunanunua ndege, tuweke pia na mkakati madhubuti wa kuboresha viwanja vyetu vya ndege. Kiwanja cha Kigoma, kiwanja cha Tabora, kiwanja cha Mwanza, kiwanja cha Mbeya, hii mikoa mikubwa mikubwa, kiwanja cha Arusha pale mjini, tunao Kilimanjaro, lakini tunao Arusha Airport. Hebu tuboreshe. Lakini mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nitanie kidogo tu hapa. Hizi ndege zetu ni nzuri na zinafanya kazi nzuri, lakini mle ndani nako tunao waajiri wale ma air hostess. Hebu tuangalie ma air hostess ambao hata wakiitwa mle kwenye ndege, unamwita air hostess akigeuka hivi abiria anaona kweli tuna ma air hostess humu ndani. Lakini ninaangalia kama vile mtanisamee, ndio maana nimesema ili nilizungumze jamani. Unakuta air hostess, sijui mnatumia vigezo gani, mfupi, hana mvuto wa kuifanya ndege yetu ya Tanzania ionekane. Leo mimi Hasna hapa nimezeeka na miaka 50 na, lakini ukiniweka mle,
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Hasna, taarifa ya Msukuma tusikize.
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Msukuma ananiharibia.
Mheshimiwa mwenyekiti, naomba kumpa taarifa, kumpa utaratibu kuhusu utaratibu Mheshimiwa Hasna kwamba huu ubaguzi anaoutaka Sisi binadamu tunatofautiana, wengine tunazaa watoto hawana hizo shepu ambazo anazitaka, lakini tunazaa wafupi, tunazaa weusi.
Utaratibu.
Sasa tutakuwa na mizigo ambayo tumeisomesha, halafu kwenye ajira kunakuwa na ubaguzi. Ni hayo tu Mheshimiwa.
Asante, hiyo taarifa nzuri, wafupi pia wazuri, Mheshimiwa Hasna.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sifa ya air hostess lazima awe mrefu aliyenyooka. Akiwa mvulana, akiwa msichana, awe mrefu aliyenyooka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba hilo lizingatiwe. Ndege zetu zinafanya kazi nzuri, tunataka na air hostess pale wawe na mvuto ili abiria wanaposafiri waweze kuona, tofauti na ilivyo sasa.
Wakati mbunge huyo wa Kigoma Kusini CCM Husna Mwilima akisema wahudumu wa ndege za ATCL hawana mvuto kwa wateja, shirika hilo limesema haliwachagui kwa ajili ya kuonyesha sura. Hatuchagui wanawake kwa ajili ya kuwapeleka kuonyesha uzuri. Kuna vigezo, lazima tuwapime uelewa, lazima kujua wana uwezo upi, kufuatilia mafunzo waliopewa ili watoe huduma inayotakiwa kwa wateja wetu na si sura, anasema Ladislaus Matindi. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la ndege Tanzania ATCL. Awali mbunge huyo pale bungeni mjini Dodoma, wakati akichangia mapendekezo ya mpango wa taifa maendeleo mwaka 2020-2021, Mwilima aliwaponda wafanyakazi ama wahudumu wa ATCL kuwa hawana mvuto. Kama hiyo haitoshi, swala hili likaibuka tena pale bungeni hii leo ambapo naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano anaitwa Atashasta Nditiye anasema serikali ya Tanzania haitumii kigezo cha mvuto kwa ajili ya watumishi wa shirika la ndege nchini ATCL. Nditiye ametoa kauli hiyo siku moja baada ya mbunge huyo wa Kigoma CCM Husna Mwilima kusema wahudumu wa ndege za ATCL hawana mvuto kwa wateja. Kabla ya kuanza kujibu maswali ya wabunge bungeni mjini Dodoma, Nditiye amesema shirika hilo limeainisha sifa mbalimbali za kuajiri ikiwemo mhusika kuwa Mtanzania mwenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Amesema anapaswa kufahamu kuwa kwa ufasaha Kiswahili na Kiingereza, kuwa na cheti cha kuongoza ndege au kufanya kazi katika ndege. Sifa ya muhimu ni lazima awe na leseni ambayo inatolewa na mamlaka ya anga TCAA, anasema. Ataja sifa nyingine za ziada kuwa ni ufahamu wa mambo mbalimbali ya kitaifa, kidunia na kiutalii. Amesema pia anatakiwa kuwa na hekima, heshima, maadili na watamchunguza kama anafaa kuajiriwa. Sifa zote zinazozungumzwa sio sifa zinazozingatiwa na ATCL wala serikali yetu, anasema Nditiye. Bwana, hiyo ndio taarifa ambayo ilivuma kidogo, nami nikaona ngoja ni share na wewe. Hebu nipe maoni yako kuhusiana na hilo. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.